Hayo yanalenga nani? Kama mzabibu ule uzaao, wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Swali, maneno hayo yanalenga nani?
Mwanaume.
Hauwezi kusema sisi, na hapa inasema mkeo. Maneno hayo yanalenga nani? Wanaume peke yao. Kuna baraka zinabeba wana mwanaume. Baba ukiwa ndani ya nyumba, mkeo atakuwa kama mzabibu ule uzaao, wanao kama miche ya mzeituni wakizunguka meza yako. Ikiwa wewe mwanaume unamcha Bwana, kwa hivyo unapomcha Bwana na unapomchukua Bwana aweze kuwa your life partner katika maisha, katika kuongoza nyumba, katika biashara, katika ukulima, nyumba yako itabarikiwa, mke wako atabarikiwa, atakuwa kama mzabibu ule uzaao, wanao ni kama miche ya mizeituni. Ukiona boma ina shida, ukiona boma ina shida, ina umaskini, wanagombana, kuna shida ya ndoa, usisumbuke kutafuta shida iko wapi, na usianze kuhangaika kuna mganga. Hakuna mganga alileta uchawi. Kasoro ina mume, kasoro ina mume. Wewe mwanaume, mimi nikiwa mwanaume, heri kila mtu amchaye Bwana. Mkeo atabarikiwa, atakuwa kama mzabibu ule uzaao, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Mwanaume na wanaume wote, mnapomcha Bwana, Mungu wa mbinguni anabariki boma yako kupitia kwako, kupitia kwako. Ndiyo sababu mwanaume unaitwa baba. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Huyo ni Yesu anasema Baba wa mbinguni. Halafu katoto hapa kakiona kanasema dadi anakuja baba. Wewe mwanaume ni kababa kadogo hapa duniani, unamwakilisha Yesu, na Yesu kutoka mbinguni anabariki boma yako kupitia kwako. For you to succeed in life, mfanye Mungu kuwa your life partner. Fanya na Yesu. Wapendwa, haleluya. Na hakuna mwanamke kisirani kwa mume wake. Hakuna. Wewe mwanaume utakaliwa, wewe mwenyewe ukikubali ukaliwe uwe sofa set. Mwanaume utaremewa, ukishajiremea mwenyewe umeisha. Lakini ukiwa mume mwema, unaongoza ukiwa na Yesu, Baba wa mbinguni atakusaidia kushusha kisirani ya huyu irudi chini. Baba atakusaidia kumaliza taabu zote ziishe. Na wewe mama, nataka nikuhakikishie, hakuna mwanaume ambaye ni kichwa kigumu duniani mbele ya mwanamke. Na ukitaka kujua, muulize Delila, atakuambia. Ndio utagundua Samsoni aliua wanaume 1,000. Na ajabu, akifika kwa mwanamke mmoja aling'olewa macho. Shida ilitokea wapi? Yaani wewe mwanaume ukikaa kulingana na mpango wa mbingu, na wewe mama ukae kulingana na mpango wa mbingu, na Yesu aweze kuja awe your life partner, ili wa master plan, nyumba yenu hamutafail kamwe, hamutaanguka. Mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, hatutaanguka tukiwa na Yesu. Na long term plans. Uwe na mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu. Yote andika, weke mbele za Bwana. Mwambie Bwana, hii ndiyo mwaka wa 24, kabla Disemba nisaidie kutimiza. Ikifika Disemba 31, kaa chini na mke wako, kaa chini na mume wako, andika tena, angalia ile mlioandika. Haya ndiyo Bwana amekusaidia kutimiza, na maana amekuwa your partner, ndiye amekusaidia kutimiza. Haya ndiyo yamebaki, andika, piga magoti, mshukuru Mungu. Tuliandika mambo 9, Bwana ulituwezesha 6, 3 yamebaki. Haya matatu tutaenda nayo mwaka wa 25, na ya mwaka 25 muongezee, yote iwe 11. Sasa tunapo Kupokea mwaka mpya, una sadaka ya shukurani, una sadaka ya shukurani, una sadaka ya shukurani, una sadaka ya shukurani. Maana mwaka jana huu mmetoka 24 mkienda 25, wewe ulikuwa na miaka 62, sasa umeingia ya 25, umefikisha 63. Nani amekuwezesha kufika huo mwaka? Nani amekuwezesha? Sema kwa nguvu, nani amekuwezesha? Ni nini ulifanya cha bidii uweze kuwa mwaka 25? Niambie, ulifanya nini cha bidii? Watoto wako kila mtu ameruka mwaka, wameongezeka. Kale kalikuwa bilikimu kameanza kuwa karefu, kale kalikuwa darasa hili kameingia darasa lingine, halafu ng'ombe wako amezaa ndama, na unashangaa hata kuku walikuwa 7 wamekuwa 14. Yaani umeongezewa baraka. Utakosaje kutoa sadaka ya shukurani? Kwa kusema ukweli, kando na zaka na sadaka, unamwambia Bwana, umenilinda kwa siku 365, 365, mwaka wa 24 na mwaka wa 25. Mungu hata kabla hujamwambia, kwa akaunti yako anakuwekea, ana deposit, the heavenly bank account of life, anakuwekea 365 days deposit ya kwanza, anasonga mbele, anakuwekea miezi 12 deposit ya pili, anasonga mbele, anaweka deposit ya tatu, majuma 52, anasonga mbele, anakuwekea deposit ya nne, masaa 8760, anakuambia mtoto wangu, tumia mwaka wa 25. Anasonga mbele, anakuwekea 250,000, yani 250,000 yote pamoja na 600 na 760 ya madakika, 525,000 minutes, 760. Deposit ya sita anakuongezea sekunde milioni 31 zote amekupatia for next year, na hulipi na hajakuwekea mita. Kwa nini usimtolee Mungu sadaka ya shukrani? Yote anapokupatia hivi, ama amekupatia mashine iko hapo ya kusaidia mwili wako uweze kusonga. Moyo wako mpendwa, moyo wako unadunda mara 72 kwa dakika, na kama uko na miaka 50 kila mwaka, na ni kwa dakika mara 70, kwa dakika mara 72. Niwaulize, kwa saa nzima moyo wako unadunda mara ngapi? Na wewe moyo ni wako, huna habari. Na kuuliza kwa saa nzima moyo wako unadunda mara ngapi? Ni 72 mara 60, na ndio ujue ni kwa saa nzima. Halafu uulize na kwa siku nzima ni hiyo mara 60 mara masaa 24, na kwa mwaka unabeba mashine ya ajabu hapa, inadunda mdundo wa pekee, lakini hushughuliki. Nataka nikuambie wewe ni mashine ya pekee. Ninakwambia wewe ni mashine ya pekee. Mwambie rafiki yako, tumie ile style niliwaambia, usimwambie na mdomo, shika yeye, maana mtu akikaa hivi mawazo inaenda mpaka analala. Shika yeye, tingiza, mwambie wewe ni mashine ya ajabu, umeumbwa kwa njia ya mume wako, kwa sababu ya kila kitu uko nacho. Sadaka ya shukrani ni ya lazima. Mwambie aliye karibu nawe, sadaka ya shukrani ni ya lazima. Katika master plan of your life, katika master plan ya maisha yako, nikimalizia, katika master plan ya maisha yako uweze kuwa na miradi mifupi, miradi mirefu, halafu useti goals, panga malengo, panga malengo. Ni lini unataka kufanya kazi ustaafu? Usije ukastuliwa ustaafu wakati hauko tayari. Swali la pili, ukiseti goals, panga ujue utastaafu wapi. Leo Mungu Katoro, wazee wangu wako hapa, wako Katoro, na kila mmoja muko Katoro. Utakapo Wangapi huenda ruhusa? Ni wangapi mnaenda leave? Inua mkono. Wale mnaenda leave, inua mkono. Mwaka ukiisha tu una nafasi kuchukua ruhusa, unaenda leave, inua mkono. Yaani hao wote ni wachungaji peke yao wanainua. Hamwendangi leave nyinyi wenyewe, unaenda tu Januari mpaka Disemba, mpaka Januari ingine. Hauendi ruhusa mahali. Ni wangapi mnaenda leave? Inua mkono. Labda hukuelewa leave ni ruhusa. Kuna wangapi mnaenda likizo? Inua mkono. Afadhali sasa imeeleweka. Mungu awabariki. Wale mnaenda likizo huwa mnaenda wapi? Waafrika wale hawana habari, Waafrika wa kwetu Kenya tuko makundi matatu. Kuna wale hawaendi kabisa, anachukua ruhusa anakaa kwa nyumba. Kuna mwingine anasema ameenda likizo, unahama hapa mjini, unaenda kwenu nyumbani ushago, unanunua unga ngano pakiti ile na sukari kilo 5 ya kwenda kudanganya watu wa nyumbani, halafu unawanunulia mayai tule na nini, unaenda kwao ati umeenda likizo, unaenda likizo na umenunua tu mafuta ya kupika na hiyo unga ya chapati na mchele hapa. Umetoka nyumbani huko ya town, umekuja nyumbani hapa ya mashambani, na umekuja kukuta watu wa nyumbani, na halafu unawapatia unga kwamba umewanunulia. Lakini siku ya kuondoka hapa, unabeba mahindi gunia nzima hapa, unabeba mahindi yao gunia nzima, unabeba na mihogo, unabeba na mahindi bichi, yaani unabeba kuliko kile ulileta. Huoni hii ni biashara unapiga watu wa kwenu nyumbani? Ulienda likizo wapi? Wacha nikwambie, tunasema men and women who matter, watu ambao wanajua maana ya likizo. Yeye anachukua likizo, anachukua mke wake na familia, wanaenda Seychelles. Kama hawaendi Seychelles, wanaenda Dubai. Kama hawaendi Dubai, wanaenda Pemba. Kama hawaendi Pemba, wanaenda Mombasa. Kama hawaendi huko, wanaenda beach hotel kwa siku 10, mahali mama hataamushwa na mtu, hataitishwa maji wala chakula, maana yote imelipiwa na watoto. Na ukifika huko unavaa viatu ya sport, unavaa kaptula, huvai masuti huko, hakuvali masuti huko kwa nini, unavaa kinyasa, alafu unavaa t-shirt, unakaa siku 10, mnaamka saa 3, unakuta breakfast iko tayari, unakula, unapumzika, mawazo inatokea vizuri. Wewe na mke wako mnashikana mkono, mnatembea kando kando ya bahari, hata kama si shamba lenu na hakuna ng'ombe wenu huko, lakini hiyo inabadilisha mawazo. Utakaporudi nyumbani.